Naitwa Mwalimu Nicholas Kiboi ambaye pia ni mkurugenzi mkuu wa idara ya mazingira, utalii na mabadiliko ya tabia nchi. This day tufanye hivyo tukuja hapa hivi. For the last 2-3 years tumekuwa kwa department. Last year tulikuwa sub county ya Kimilili, Kimilili Boys RC Primary School. 2024 tulikuwa kule Bukoholo in Sirisia. Lakini impact ambaye tumepata kutoka sehemu hizo mbili tangu sisi tua hapa hivi kwa hii idara haijakuwa sawa. Ndio tukasema tufanyie ndani ya mashinani hii celebration yetu hii. Are we there? Wananchi wa Stabicha, wakati tulikuja tulipita mpaka katika institution ya Musakasa, taasisi ya Musakasa, courtesy call tu kuongea na shule. Wametupea report na wamesema ya kwamba mradi huu wa Stabicha Water Pan kwa sasa mambo ya maji katika shule hiyo iko sawa, na naambia kwamba shule hiyo inayo wanafunzi takriban 3,000, na kwa mipango yetu hii mradi inafaa iserve community mzima ya Musakasa ambaye ina population karibu close to 7,500. Naamini 7,500 subtract 3,000, 4,500 iko na serve nini sehemu zingine ina our homesteads, Serende Primary School, I mean, Musakasa Primary School, Siboti Dispensary and many other places. Mimi ningependa kuhimiza wale ambao watu wamekuwa elected and they will be in charge of this project. Shikilia hii project hii kama mtoto mdogo ambaye anafaa kutembea. Mwachunga leo tupande, kesho pia tupande, next week, next month, next year, continuously. In any case, kuna ile government policy inasema kwamba by end of 10 years Kenya nzima inafaa kupanda miti sio chini ya bilioni 15. Ukigawa the 15 billion into 47 counties, sisi Bungoma tunafaa kupanda miti sio chini ya milioni 19 for the next 10 years. Kwa kila mwaka inamaanisha miti karibu milioni 1.9 ipandwe every year. And I want to be very proud, waziri, ya kwamba last year sisi kama Bungoma County tuliweza kupanda miti karibu 1.2 million, meaning we were less by approximately 700,000. But we shall see how to compensate in future years, how we can come up a target of every year of 1.9 million.
Leo ni siku ya mazingira duniani. Kwa hivyo leo tunakumbushwa kulinda mazingira through climate action. Na tumekuja hapa kwa sababu hii ni kielelezo cha climate action. Hii mradi ya Stabicha iko na miradi kadhaa ya kulinda mazingira ndani yake. Tuna mradi wa maji, tuko na mradi wa miti ya matunda, tuko na mradi ya miti ya asili kama bamboo hizi mnaziona. Tuko na mradi wa nyuki ambaye inasaidia pollination hapa. Tuko na mradi wa livestock, umeona trough ya maji pale. Kwa hivyo ni mradi mkubwa ambayo inatukumbusha vitu ambavyo tunaweza kufanya ili kuweza kukumbana na janga la climate change. I've been CC for health pale nyuma before nipewe uhamisho kwenda kwa maji, na najua kwamba eneo hii kumekuwa na shida ya ugonjwa wa kuhara. Hii Siboti dispensary sisi ndio tulipatia jeki ya kuja kwa health center, na tunajua changamoto ambazo ziko pale. Kwa hivyo mradi huu unaenda kusaidia kurudisha magonjwa chini, magonjwa ya kuharisha, na pia unaenda kusaidia kukuza mimea na kuzalisha chakula.